Naam, unaitwa nani kwa jina?
Mimi naitwa Robert David. Jeshi la polisi limezuia.
Sisi tushatia amri, tunaondoka. Tushatia amri sisi afande.
Hebu tuondoke, twendeni. Yaani kutia amri.
Jeshi la polisi mkoani Dar es Salaam limezuia kufanyika kwa kikao cha ndani cha ACT Wazalendo kwa madai ya kuwa taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwa wanachama wa CUF wamepanga kufanya vurugu katika kikao hicho. Lakini watu wengi wamejiuliza kwa nini nguvu iliyotumika kuwatawanya wanachama wa ACT Wazalendo isingetumika kuwatawanya wafuasi wa chama cha CUF ambao walipanga kufanya fujo hizo kama wao walivyobaini.
Mimi naitwa Shaweji Mketo, ni mratibu wa ACT, na leo tulikuwa tunategemea kuwa na mkutano wetu hapa maalum wa chama. Sasa bahati mbaya nimeona jeshi la polisi wamekuja kuzuia mkutano, na wamekuja kuzuia mkutano kama mwandishi unavyoona mwenyewe, kukiwa na timu kubwa kabisa ya polisi na baadhi yao wametoka, wametawanyika. Wanachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba wanawazuia wanachama wetu na viongozi wetu kuingia kwenye ukumbi. Lakini kubwa ambalo limeweza kutokea ni kwamba maelezo yao ya sababu ya kuzuia mkutano, eti kwamba sababu za kiintelijensia wamenusa harufu ya watu kuja kuvamia mkutano. Na mimi nikaeleza kama mna uhakika kwamba intelijensia yenu imeonyesha kuna watu wanakuja kuvuruga mkutano, mambo mawili ambayo niliwaomba. La kwanza ni kuongeza polisi wa kutosha ili kusudi waje walinde kuhakikisha hao wanaokuja kuvuruga mkutano waweze kuzuiliwa. Lakini la pili, kwa kuwa wanawafahamu wanaokuja kuvuruga mkutano kina nani, basi wawakamate, wachukulie hatua za kisheria. Kwa nini wanakuja kuvuruga mkutano? Kwa sababu sisi kama chama cha siasa tupo kwa mujibu wa katiba, tupo kwa mujibu wa sheria, na mikutano hii ni mikutano ambayo ya ndani imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa unapokuja kuzuia mkutano kwa mazingira kama haya, maana yake unapelekea utaratibu wa chama chetu kishindwe kufanya vikao vyake halali vya kikatiba, ambao madhara yake, kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi, kama chama kitofanya uchaguzi, maana yake inampa fursa msajili wa vyama vya siasa kusema chama chenu kimeshindwa kucomply na matakwa ya sheria, kwa hivyo inatakiwa kifutwe. Katika mazingira kama haya ni jambo ambalo binafsi imenisikitisha sana kwa niaba ya chama, na niseme tunalaani, kwa sababu kinachoonekana wazi ni kwamba polisi wanafanya kazi za watawala, kazi za chama tawala na wahisani wao kwa ajili ya kuvuruga upinzani usiokuwa na nguvu katika nchi.
Jina langu naitwa Semuhando, katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Ni uonevu tu ambao unaendelea katika nchi yetu, kwa sababu wenzetu wanafanya mikutano. Waziri mstaafu Mheshimiwa Pinda yuko mikoani anafanya mikutano, yeye sio mbunge. Bashiru anafanya mikutano, Polepole anafanya mikutano, lakini sasa tunashangaa sisi wengine tunazuiwa, yani tusizungumze chochote, tusifanye chochote, lakini ila kuna watu ambao wana haki na hati miliki ya nchi ambao wao ndio wana uwezo wa kufanya chochote katika nchi. Kiukweli huu ni uonevu na haustahili kuvumiliwa hata kidogo. Kwa hiyo kila mpenda maendeleo, kila mpenda demokrasia anatakiwa apaze sauti, akemee hili jambo, halifai na halistahili. Kwa watu milioni 50 haiwezekani baadhi ya watu wachache ndio wawe na mawazo. Ili dunia iweze kuwa sawa, kila mtu anahitaji kutoa mawazo yake, uhuru wake. Mwisho wa siku zile changamoto ambazo zinainuliwa ziweze kukusanywa pamoja na tuweze kutatua hizo changamoto ambazo tunazo. Ndio maisha ambayo yapo, yani ndio formula ya maisha ambayo ipo. Mawazo ya kila mmoja ni ya muhimu sana.
Mimi ni kiongozi mwandamizi kutoka Ngome ya Vijana Taifa, ACT Wazalendo. System kwa ujumla imeamua kuona kwamba ACT leo wasifanye mkutano hapa kwa sababu zao ambazo wanazijua, kwa sababu sidhani kama sababu zao ni sababu zinazojitosheleza. Kwa sababu moja ya kazi za jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba inalinda raia na mali zao. Kwa hiyo sisi tuitegemea kwamba uwepo wao ungefanya sisi tufanye mkutano wetu kwa amani kabisa, lakini wao wamekuja na amri ya zuio la mkutano wetu wa leo. Wanasema wamepata taarifa za intelijensia kwamba kutakuwa na uvunjifu wa amani. Sasa nimeshindwa kuelewa kwamba uwepo wao inakuwaje, kwa sababu kama unapata taarifa za uvunjifu wa amani, maana yake kuja kwako wewe kunafanya hiyo amani iweze kuwepo. Lakini cha kushangaza wametuzuia kuendelea na mkutano wetu.
Naitwa Risasi Sema Saba. Chama cha CUF ndio kinaweza kuja kutufanyia vurugu,
Ambapo polisi wanaogopa CUF.
ambapo polisi wanaogopa CUF. Na polisi wengine wamesema wakati Lipumba akiwa anaongea kwamba anaongea kwa hisia, inaonekana na dhamira ya kuja kutufanyia sisi fujo. Sasa kwa hiyo wanaogopa ile dhamira ya watu wa CUF kuja kufanyia fujo ACT. Kwa hiyo sasa sisi ACT tunakushindwa kufanya siasa kwa sababu ya chama cha CUF hakitaki kufanya siasa. Sasa msajili wa vyama vya siasa hanyoti hiyo kwamba CUF sasa hivi inawatumia polisi na serikali kuzuia vyama vingine vya upinzani visifanye siasa.